Naam, asante. Lakini pia nasema shehe, nauliza hivi, kwa nini Qur'ani tukufu ilishuka kwa lugha ya Kiarabu?
Kwanza, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu, kwa hiyo ilibidi lazima ishuke katika lugha ya Kiarabu.
Naam.
Sababu ya kwanza ni hiyo, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu amesema hatukumteremshia mtume yoyote ila bilisani qaumihi, alishushiwa kwa lugha yake ya kaumu yake. Kwa hiyo kila nabii alishushiwa kwa lugha yake. Kwa hiyo asingeweza kushushiwa Kimakonde au Kipanjabi wakati yeye ni Mwarabu. Kwa hiyo alishushiwa hivyo kwa sababu ni lugha yake. Lakini la pili, lugha ya Kiarabu ndiyo mama ya lugha zote. Lugha ya Kiarabu ndio lugha iliyo mama ya lugha zote unazozisikia duniani, asili yake inatokana na lugha ya Kiarabu, na ndiyo lugha fasaha zaidi ambayo ina uwezo wa kueleza kila dhana kwa uwazi wake. Inasemwa neno Arab linatokana na neno araba, maana yake kufasihisha jambo. Hata ile Arabu, watu wa jangwani wanaitwa Arabu kwa sababu pale jangwani panakuwa wazi mpaka mtu mdogo kabisa wanamuona. Kwa hiyo wakaitwa Waarabu, watu wanaokaa mahala penye uwazi zaidi. Kwa hiyo lughatul Arabia ni lugha iliyo wazi zaidi kuliko lugha yoyote duniani, kwamba hata kitu kidogo sana kinaweza kuelezwa kwa ufasaha zaidi katika lugha ya Kiarabu kuliko katika lugha nyingine yoyote. Kwa hiyo Qur'ani kwa kuwa ni kitabu cha ulimwengu mzima, ilibidi na chenyewe kimeitwa Ummul Kitabu, mama ya vitabu vyote, basi ilibidi ishuke katika ile inayoitwa Ummul Alsinat, mama ya lugha zote. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili zilizoifanya Qur'an tukufu iteremshwe katika lugha ya Kiarabu.
Naam, asante, asante.